Hii wako mubashara. Emmanuel Daniel Mshee, naomba usogee mbele, wa kanda ya Pasua, anatangaza uchumba na binti Karen Barnabas wa TAG Songea Revival Church. Naomba tusogee mbele. Emmanuel Daniel Mshee na huyu binti Karen Barnabas from TAG Songea Revival Church. Tunasubiria na mchungaji Mboto anayeendesha huduma hii, karibu.
Tuje sasa, ongeza spidi kidogo. Ongeza kidogo spidi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio vijana wetu wanaotangaza uchumba leo mahali hapa. Huyu kijana aliyesimama hapa kushoto kwangu anafahamika kwa majina kama Emmanuel Mshee. Yeye ni kijana wa mzee wetu hapa, anaitwa Mzee Mshee. Tunamfahamu kabisa mzee wetu ya wakuu wa kanda kwenye kanisa hili. Mpigie Yesu makofi. Na huyu kijana professional yake yeye ni lawyer. Yeye ni mwanasheria huyu. Yuko kule Songea kikazi. Anaabudu katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Songea Revival. Inaitwa Songea Revival. Na binti huyu anaitwa Karen Chilana. Karen Chilana yeye ni afisa ardhi. Mpe sifa Bwana. Naye pia ni mshirika wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, inaitwa Songea Revival. Amen. Amen. Basi bila kupoteza wakati, kwa niaba ya mchungaji kiongozi, naanza kuifanya hii kazi kwa uaminifu.
Emmanuel Mshee, unaahidi kwamba huyu Karen Chilala ndiye mwanamke ambaye utaoana naye. Unaahidi kuutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu, ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu. Kama unakubali hivyo, sema ndio na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Tumpigie Nina Chilala, unaahidi kwamba huyu Emmanuel Mshee ndiye mwanamume ambaye utaoana naye. Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu, ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu. Kama unakubali hivyo, sema ndio na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Nina swali lingine moja na maana gani ambayo itatuonyesha kwamba leo hapa kwamba mchakato huu mlioanza leo kwamba mtaendelea kudumu mpaka siku ile mtakapoungamanishwa katika madhabahu. Je, mna kitu gani Ima? Kuulize, na jambo gani? Funua tuone. Ehe. Toa, chomoa. Chomoa. Amen. Sasa mwekee microphone hapo. Mwekee microphone umuulize kwanza. Bana, nimekamata kitu cha thamani hapa. Jamani, mnakiona kina meta meta eh? Kinang'aa. Sasa Ima nikuulize mkuu, hii ni nini humu ndani? Tueleze. Ina nini na nini na nini? Siku hizi kuna mambo mengi.
Mimi sio mtaalamu sana, lakini hiyo ni gold.
Ina nini? Naona kama kuna gold ndani eti.
Hiyo ni gold.
Alafu huku juu nini? Ni Tanzanite au ni kitu gani?
Ndio. Tanzanite.
Ni Tanzanite.
Ndio.
Na huku pembeni pembeni huku ni nini? Naona kama vile nini? Diamond au what? Kitu gani? Niambie.
Ni diamond pia.
Ni diamond. Tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Sasa leo hii Emmanuel anatangaza hadharani kwamba nimepata mchumba. Unaona mchumba. Sasa anaweka utambulisho kwamba hapa leo pamefungwa. Mpige Yesu makofi. Ehe. Sasa nampatia pete hii ili sasa tuiweke mahala sahihi. Kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuahidi wewe Karen Chilala kwamba nitaoana na wewe.
ninakuahidi wewe Karen Chilala kwamba nitaoana na wewe.
Namuomba Mungu anisaidie niitunze ahadi yangu.
Namuomba Mungu anisaidie niitunze ahadi yangu.
Tumpigie Bwana makofi. Anaweka sasa. Amen. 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 Napenda kutangaza tangazo hili ni kwamba kilichofanyika leo mahali hapa ni uchumba, sio ndoa. Haleluya! Kilichofungwa hapa leo ni uchumba, ni mchakato wa kuelekea kwenye ndoa. Amen. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna macho mia mia, yote yamefungwa katika jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Sasa naomba mpige magoti tuwaombee kwanza, alafu baadaye haya mambo mengine tena. Wazee, naomba tuje hapa tuombe. Tuombe, alafu yes. Good. Haya. Kanisa lote tusimame tuwaombee hawa vijana. Tuwaombee hawa vijana. Twende mbele za Bwana. Baba Wa utukufu. Wanatembea katika utaratibu wako na kuanza mambo haya kwa uaminifu wote. Tunakutukuza wewe, tunakupa sifa wewe na shukrani kwako, kwa sababu wewe unawaza mambo mema ya kuwapa tija kwa siku zao za usoni. Mahusiano haya ambayo yameanza leo tunayakabidhi kwako Mfalme. Utamsaidia Ima, utamsaidia na Karen wanapoendelea kwa safari hii mpaka watakapofika siku hiyo Bwana, watakapoungamanishwa katika madhabahu yako. Asante Bwana kwa kila changamoto na mipango yote iliyo. Bwana, utatenda haya ambayo tumeomba kwa ufupi kwako, katika jina la Yesu. Kanisa zima tuseme amen. Pigie Bwana makofi. Naomba tusimame sasa, simama. Basi Karen alikuwa na zawadi, anataka ampatie mchumba wake zawadi. Naona amebeba gombo la chuo na anataka ampatie gombo la chuo. Sawa kabisa. Haleluya. Yaani hapa wanaonyesha kwamba sisi tunadumisha utakatifu. Amina. Mpaka siku yenyewe. Mpige Yesu makofi. Naomba sasa watu wazee wa kanisa tushuke upande huu, kampe mkono pale mchungaji. Wakati huo sasa wapambe, tunaomba twende kwa chap chap. Tutakapotubeba twende kwa wakati wetu umeenda.
Namna gani Baba, namna gani Baba, namna gani Baba, nikushukuru namna gani, namna